Tuambie majina yako, naitwa nani na unajishughulisha na nini eneo hili?
Mimi naitwa Hasani Kalinga. Naitwa Hasani Kalinga, mimi najishughulisha kwa ajili ya kununua samaki.
Wewe ni mfanyabiashara wa samaki. Una muda gani ya uzoefu wa kufanya biashara hii?
Kuna miaka karibu kama 5.
Miaka 5, miaka mingi tukizungumza hivyo. Hebu tuambie uzoefu wako wa biashara hii na namna ambavyo imekuwa kwenye maisha yako.
Yaani biashara ni kwa miaka hii karibuni biashara imekuwa changamoto. Samaki ndio zinakuwa hazipatikani. Kuna kipindi yani samaki hizi zinapatikana baada ya mvua ikinyesha, maji yakijaa kidogo kuna samaki, alafu hata kwenye upatikana wa samaki inakuwa ni nafuu zaidi kuliko samaki zikiwa hamna. Zikiwa samaki hamna ni changamoto, sababu wanunuzi wanakuwa wengi, alafu samaki inakuwa haipatikani. Kwa hiyo hata wewe unapopeleka kwenye masoko ya mbele, ina maana inakuwa ni changamoto. Utafika sehemu basi hata mtaji aliko nao lazima utakula, kwa sababu kama biashara haipatikani na ushazoea kufanya biashara hiyo inakuwa changamoto. Na changamoto inakuja kwa wavuvi baada ya samaki kuwa hamna, ina maana wavuvi wanaenda wanataabika. Utakuta hapa wanapungua, wanaenda labda Singida, labda Dodoma huko Bai, inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa sisi tunaonunua inakuwa ni changamoto. Baada ya siku hata mitaji inakufa.
Samaki wa Mtera wana soko sana wapi? Yaani Iringa au nje ya Iringa?
Yaani kwa maana kwamba samaki wanayetoka hapa ni wapi ambako soko lake kubwa lipo wanakohitajika zaidi au mnakopeleka zaidi?
Yani samaki hizi za Iringa hizi tuseme ni mikoa yote, sababu inaweza kutoka hapa ikaenda Njombe, inaweza kutoka hapa ikaenda Mbeya, inaweza kutoka hapa ikaenda Songea.
Na ni samaki gani hasa wengi ambao mnawapata ninyi hapa?
Hapa samaki mbona inapatikana ni kambale, hii pelege ni chache sana.
Sawa. Na vipi sasa kwenye uhitaji huu ambao umeuzungumza, wanapokuwa wamepungua na changamoto, mnafanyeje kwa ajili ya kuendeleza kuhakikisha wateja wale mnaendelea kubaki nao, lakini pia ninyi mnaendelea kunufaika?
Ina maana ikiwa changamoto inafika sehemu inabidi ukae tu nyumbani, kwa sababu biashara sina kwa hamna. Sababu unaweza ukaja hapa alafu ukakaa mpaka jioni ukakosa samaki.
Kipi ambacho unaweza ukajivunia kutokana na biashara hii ambayo umekuwa ukifanya samaki?
Ya kujivunia kwamba baada ya kufanya unavyokuwa umepata, unaweza ukajenga hata kibanda kwamba baada ya siku kuna maisha. Nafika sehemu utafeli, kuna ukishakuwa nacho kitu kama hicho, ina maana tayari ni maisha yako.
Ukiambiwa leo uzungumza, utoe ombi kwa mamlaka, wadau, nini ambacho unaweza ukakisema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa na uchumi imara zaidi kutokana na biashara hii?
Mimi ninachoiomba serikali isaidie wavuvi, wanunulie vifaa vya kisasa, sababu kama mitumbwi sio uvuvi wa kisasa huu. Hii ni uvuvi wa kizamani. Kwa hiyo wakisaidiwa hivyo, labda hata kipato huko mabondeni samaki ipo, ila isipokuwa vitendea kazi ya kuvulia ndio hamna. Kwa sababu mtu unaweza kaenda kuna mtumbwi huu hawezi kuweka miguu ndani, anaweka miguu nje. Ile ni hatari kwa mvuvi, sababu kama anapita humu na miguu ameweka nje ni rahisi kujeruhiwa kuliko akiwa na kifaa cha kisasa. Rai ya serikali wawasaidie vifaa vya kisasa, hata wafanyabiashara watapata samaki. Sababu mvuvi akishtuliwa na mamba humu bondeni hawezi kwenda kukagua nyavu pala, anakimbia. Kwa ile nyavu anatelekeza hapo hapo. Lakini yule mdudu akisikia mashine, kiunguruma mashine, anakimbia.
Kumekuwepo pia na swala la uvuvi haramu, pengine ninyi kama wafanyabiashara mnafanyeje kuhakikisha kwamba swala kama hilo halifanyiki, kwa sababu ninyi ni wanunuzi, kwa wale wavuvi wanahitaji waletee nyinyi samaki?
Na hicho ndio kitu cha kukemea kama serikali, kwa sababu ukitengeneza uvuvi haramu, kwanza kuna samaki ambazo mahitaji yake ya samaki wadogo hawawezi kukua, ndio wanakufa, kwa sababu kuna nyavu nyingine inakuwa ina sumu. Akija kugonga tu ile samaki ambaye anaendelea kuzaa au kutaga tunasema, anakuwa tasa, haendelee na kuzaa tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa serikali iingilie kukemea wavuvi wa staili hiyo, kwa sababu itafika sehemu ili bwawa hata samaki itakuwa hamna.
Ninyi mnachukua hatua gani, pengine labda kutoa ujumbe gani, mnaweza kuwaeleza kitu chochote wavuvi ili wale ambao ni wanafanya shughuli hizo kuacha?
Na kama wanafanya hivyo huwa tunakemea, au ikiwezekana wanashikwa kabisa, ili vyombo vya sheria vishike mkondo wake.
Sawa kaka, sisi tunakushukuru.
Asante sana, nashukuru.
Kameraman, ulikuwa una swali kwa
Songa hapo.
Sawa.
Sawa, sisi tumezungumza na watu wengi kuhusiana na shughuli hizi za uvuvi, uzoefu, biashara na mambo mengine mengi ambayo yameweza kuzungumzwa hapa. Mimi ni Mbushi Kwilasa na nyuma ya kamera alikuwa ni Ben Kashililika. Asante, hadi wakati mwingine.